Started. Three 14-seater matatus have been set on fire in Kikuyu Town under unclear circumstances. Police have launched investigations into the Sunday morning arson attack, with fingers pointing at what many locals believe is business rivalry between matatus plying upcountry routes began operating within the city following the lockdown.
Residents of Kikuyu Town in Kiambu County are still coming to terms with a bizarre incident where three 14-seater public service vehicles was burned down in unclear circumstances.
Nilikuja hapa kitu saa 12:30, tukakuja na dereva wangu tukapaki gari yetu na tukapeana pesa kwa wale tunapeanga pesa kina Walidi. Sisi tukaenda manyumbani juu kulikuwa curfew karibu kufika. Kuenda nikaenda mimi nikalala mzuri. Kuamka asubuhi tukaamuka tukakuja hapa Kikuyu kazi, tukakuta gari yetu imechomeka.
Matatu operators claim they have been parking their vehicles at the stage owing to security and accessibility, and no such incident has ever been reported.
Kusema kweli hapa ile gari kwa ya firefighter haikuwagi hapa Kikuyu. Ili inakuja kusaidia ni kutoka Kiambu ama kutoka Limuru. Hapa hakunaga firefighter. Hata station nyingine iko hapa hakuna gari kama hiyo kusaidiana.
The matatu operators, however, fear the incident could be linked to business rivalry, as most matatus that have been plying upcountry routes are now operating within the city owing to the lockdown.
Hii ni kitu inaonekana ni kama mchoro imechorwa na watu, sababu hapa magari zilikuwa zimejaa zote. Na hizi gari tatu, gari mbili ndizo zimeungua za kampuni moja, zingine zinalala hapa, zinaoshwa hapa na zinalala hapa. Na hatujawahi sikia furugu ya gari yote ama kampuni yote imepigana hapa. Tumeshangaa sana kushindwa ni akina nani hao wamefanya hiyo mambo.
Hii ni mamilioni ya pesa bwana, hii ni mamilioni. Hakuna kitu inaweza chukulika hapa sasa. Gari tatu zimechomeka. Yangu ni KBN 794 P, na hiyo ingine ya Momboko imechomeka na manager imechomeka.
Reporting for Channel 1 News, I'm Timothy Kipnusu.